Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo nakuletea taarifa za usajili ambazo zinaendelea upande wa Young African. Kuna mchezaji ambaye unaambiwa kwamba upo uwezekano mkubwa mchezaji huyo kuwa amesajiliwa upande wa Yanga, yani nikimaanisha masuala ya kimikataba kwamba atakuwa amesainiwa ndani ya Yanga, kilichobaki ni kuona anatambulishwa. Mchezaji huyo amewindwa na Simba na watu wengi walikuwa wakisubiri, je, Simba watamtambulisha mchezaji huyo? Je, upande wa Simba mchezaji huyo amesajiliwa? Sasa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba Engineer Hersi Said wa GSM ambaye anahusika katika kamati ya usajili ndani ya Yanga, lakini pia na katika kamati ya mashindano, ametua Zambia tayari kwa ajili ya kukamilisha usajili wa Moses Phiri ambaye kwa sasa alikuwa akitumikia timu ya Zanaco United ya Zambia. Tunakumbuka katika kilele cha wiki ya wananchi, Yanga Sports Club waliwaalika Zanaco na kupokea kichapo cha magoli 2-1, na miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo katika mchezo huo katika timu ya Zanaco naweza nikasema ni Moses Phiri. Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji wa Zambia ambao wana uwezo mkubwa. Tumeshuhudia michezo kadha wa kadha akionyesha uwezo wake na kiwango chake kikubwa, kitu ambacho kimewavutia Simba hadi nao wakamuingiza katika rada zao. Mazungumzo baina ya pande zote mbili yalielekea vizuri, lakini hadi sasa haijulikani wao na Simba, yani Simba na Moses Phiri na management yake kwa ujumla, mambo yalienda vipi. Lakini taarifa ambazo tumejuzwa tayari Engineer Hersi Said ameenda kutia mguu katika swala hilo, yani katika usajili wa Moses Phiri na Simba, na wengine wanadai kwamba tayari Moses Phiri ameshasaini ndani ya Yanga. Kilichobaki ni kuona mchezaji huyo moja kwa moja akijiunga na Yanga. Anaitwa David Felician Ten, ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo. Ameposti picha mbili, moja ni ya Engineer Hersi Said akiwa na jezi za Yanga na nyingine ni ya Moses Phiri akiwa na jezi za Zanaco. Na chini ameweka caption ya kusema hivi: pale ukoma unapoingia kwenye mwili, muite Engineer Hersi Said, mjumbe wa kamati ya usajili Yanga Sports Club. Huu ndio muda wake wa yeye kung'aa mbele ya kamera zenye gharama. Hapo huwa atatembeza tabasamu la upendo akicheka kicheko chenye fedha, hela, pesa, money. Anaweka emoji za kupunga mikono. Hapo pembeni nimekusogezea picha ya mshambuliaji kutoka Zambia Moses Phiri. Endeleeni kuwa nami nitakwambia jambo, akimaanisha kuna usajili upo na unaotajwa hadi sasa kuhusiana na Moses Phiri Mzambia wa Zanaco United kujiunga na upande wa Young Africa. Lakini pia peji nyingine ya Yanga News nao wakaposti video inayoonyesha uwezo mkubwa alionao Moses Phiri, na chini ya caption wanasema hivi: taarifa kutoka nchini Zambia zimethibitisha kuwa siku chache zijazo mshambuliaji wao Moses Phiri atatambulishwa kwenye klabu kubwa nchini Tanzania na tayari kila kitu kimekamilika kwa maana ya kusaini, yani jana usiku. Kilichosubiriwa ni swala la tiketi ya ndege ili ajiunge na klabu hiyo Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi, ati Mapinduzi Cup. Anaweka emoji ya nembo na logo ya Tanzania. Ndio taarifa zilivyo kwamba Moses Phiri tayari usajili wake ambao ulitajwa upande wa Simba, Moses Phiri rada zimechange na sasa ameingia katika rada za Yanga Sports Club. Nikukumbushe kwamba ni mshambuliaji ambaye anafanya vizuri upande wa Zanaco nchini Zambia, ligi kuu ya nchini Zambia. Je, Yanga Sports Club kumsajili mshambuliaji Moses Phiri, unahisi ndani ya kikosi cha kwanza atachukua nafasi ya nani? Nikukumbushe kwamba ni mshambuliaji mzuri anayefanya vizuri Zambia. Je, usajili wake ndani ya Yanga unaupa big yes au big no? Shaka kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.